Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint na tupo katika kipengele ama katika hii tabu ya animations na kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuweka animation mbalimbali katika object zetu ndani ya slide zetu. So leo katika video hii nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweka animation katika picha zako ndani ya slide zako, na nimeweza kukuonesha kidogo tu katika video iliyopita, lakini video hii nitakuonesha baadhi ya vitu vingine ambavyo hatukujaviongelea katika video iliyopita. So hii ni picha yangu na naiselect hapa kama unavyoona, na tayari baada ya tu ya kuiselect huku juu tayari nina uwezo wa kuweka animation ambayo nahitaji kuitumia katika hii picha yangu niliyoiselect katika slide yangu. So na pia nikakwambia kuwa ukiklik hapa katika hii triangle iliyoelekea chini unapata more options. Na ukiangalia hizi zimegawanyika katika grupu takriban nne. Kuna hii entrance ambayo hii ni animation ya kuweza kuingia hiyo object yako, lakini kuna hii emphasis, tayari object yako imeshaingia, unahitaji kuweza kuipa animation fulani pale ambapo ime display. Lakini pia kuna exit na unahitaji kuweza kuweka animation fulani iweze kuondoka hiyo object yako, pia una uwezo wa kuchagua hapa. Lakini pia kuna motion path ambazo ni hizi, una uwezo wa kutengeneza animation ambayo itatembea katika path fulani ambayo utaitengeneza. So huku chini pia kuna hii ambayo inakupa more hizi za kuingilia animation, lakini pia inakupa more hizi ambazo tayari imeshaingia object yako katika slide yako, ifanyike animation gani. Na ukiangalia hapa kuna nyingine hazifanyi kazi kwa sababu hazileti effect yoyote katika picha, just zinatumika katika text tu, na ndio maana unaona zipo kama disabled hivi, tofauti na hizi nyingine ambazo zina uwezo wa kutake effect katika picha. Lakini pia kuna more effects za kuweza kuexit, kuweza kutoka hiyo object yako kutoka katika slide yako. Kwa una uwezo wa kuclick hapa more entrance effect na ukaletewa zote zile effect ambazo unaweza kuzitumia katika hiyo object yako ambayo umeiselect. Na hizi ni za kuweza kuingia hiyo object yako. Effects mbalimbali hapo unazipata, zinaleta animation tofauti tofauti katika hiyo object yako. Kwa mfano hapa, wacha tuchague moja, let's say tunachagua diamond, na kama unavyoona picha yangu inaingia as a diamond. Kwa hii ni ya kuweza kuingia hii rangi ya kijani, lakini flying unaona the way ilivyoingia picha yangu, animation yake. Basic zoom kama unavyoona ina zoom. Okay, center revolve yapo. Kwa una uwezo, mimi siwezi kukuonesha zote katika video hizi, wewe just mwenyewe, mimi nimesha kuongoza. Una uwezo wa kuchagua moja moja ukaona effect zake na ukaweza kufanya nazo kazi. So acha tuchague basic zoom kama hivi ambavyo unaona, then preview hapa unaweza kutick na ukawa unaona zile effect utakapokuwa una click, lakini kama hamna tick hutaweza kuona effect wakati unachagua. So click kuweka tick ili utakapo click effect yoyote huku uweze kuona inavyotokea katika hiyo object ambayo umeiselect. So okay, tayari nimeshaweza kuchagua na uwezo wa kuja hapa katika effect options. Kama hiyo effect ambayo nimeichagua ama animation niliyoichagua ina options mbalimbali, basi nina uwezo wa kuja kuziona huku na nikaweza kuzitumia zile ambazo naona kwangu ni sahihi kuweza kutumia. Kwa utachagua na utaona effect yake na utaweza kutumia. So pia kuna hiyo ambayo ni emphasis ambayo uki click hapa katika more unaletewa zote kama lile box la mwanzo tuliloliona la kuweza kuingia hiyo object yetu katika slide yetu. So hapa pia kuna hizi animation nyingine, mfano kuna grow and shrink ambayo hii grow or shrink ambayo hii tayari imeshaingia ile picha yako katika slide yako inajitokeza hii effect. Kuna color pulse, kuna hizi nyingine huzioni vizuri kidogo, lakini hizi nyingine ukiziclick tu ukizichagua unaziona effect yake, kama hii blink, hii tit, unaona inavyofanya. So na click OK baada ya kujiridhisha kama unahitaji kutumia hiyo, na tayari utakuwa umeweka effect katika picha yako. Na pia una uwezo wa kuchagua zile za kuweza kutoka picha yako, pengine baadaye unahitaji iweze kutoka katika slide yako. So una uwezo wa kuchagua hizi huku fly out, float out, split, wipe na ukaona effect zake, ama ukaklik hapa katika more exit effect ukaweza kuchagua katika ile box ambalo linakupa more exit effect ambazo pale hutoweza kuziona utakapo click hapa katika more, hadi uweze kuclick more na kuweza kuletewa box kama hii. Kwa hiyo utachagua Iweze kutoka kama vipi. Unaweza kuchagua hiyo basic zoom. Tumechagua hii kwa ajili ya kuingilia hii picha yetu, na hii tuna uwezo wa kuichagua kwa ajili ya kutokea hii picha yetu, na kama ulivyoona effect iliyoleta, unaweza kuchagua collapse, unaweza kuchagua sink down. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni kuweka muda wako na kuweza kujaribu moja baada ya nyingine na kuona ipi ambayo itakufaa na ipi ambayo inakupendezesha kuweza kuitumia katika picha zako. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuset hizi animation katika picha yako. Na pia una uwezo wa kuondoa animation, pengine umeweka na hujaridhishwa na hiyo animation ulioweka ama hizo animation ulizoweka, unaweza kuziondoa kwa kukliki hiyo picha yako ama hiyo object yako na kuja huku katika huku juu kabisa ambapo hapa kuna hii none. Ukiklik hapa none inaondoa animation zote katika hiyo object ambayo umeselect. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza na hizi animation katika picha. So tuishie hapa katika video hii ya leo. Bado kuna vitu ambavyo hatujafahamishana, tutakuja kufahamishana katika video ambayo itafuata. Kama unavyofahamu, tunakuwa tunajifunza hatua kwa hatua, hatuhitaji kuweza kujifunza kwa wakati mmoja, kwa sababu unakuta muda mwingine unakuwa unaviacha baadhi ya vitu unapojifunza mwanzo mwisho hizi application kama hizi. So asante sana, tukutane katika video ijayo. Subscribe channel yangu, like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.